Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, kumekucha, kumekucha tena, kumekucha, kumekucha kweli kweli. Tuna pambano la usiku wa kisusio ambalo pambano hili limeandaliwa na Kill Boxing Tour, na hili pambano linawakutanisha mabondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Ismail Galiatano, yeye ana kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya Tanzania mwenzie Muksini Swalehe ali maarufu kama Alkasusu. Ni pambano la Kill Boxing Tour ndani ya usiku wa kisusio ambalo linatarajia kupigwa Februari 25 mwaka huu kwenye ukumbi wa YMC uliopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Galiatano yeye anarejea ulingoni ikiwa kwa mara ya mwisho kupanda ulingoni ndani ya ardhi ya Tanzania ni Julai mwaka 2022, ilikuwa pale mkoani Songea, na aliweza kupambana dhidi ya Buda Chikoko, bondia ambaye alitoka nchini Malawi, na katika pambano lile aliweza kupata ushindi bwana Galiatano. Lakini tukiangalia mzee wa Alkasusu, yeye mara ya mwisho kupanda ulingoni ilikuwa ni mwaka 2021 Desemba, ambapo katika pambano lile Alkasusu aliweza kupata ushindi wa point. Sasa tunaenda kuitazama vita ya ufundi ulingoni, nani atakuwa mbabe zaidi ya mwenzie. Lakini katika uhalisia kabisa, Galiatano kwa mara ya mwisho anapanda ulingoni mwaka 2022 Desemba kwa tarehe 17. Galiatano alipata nafasi ya kwenda kupambana nchini Moscow, na pambano lile aliweza kupigwa kwa point dhidi ya mpinzani wake kutoka nchi ya Moscow ambaye anajulikana kwa jina Aik Shaknazarian, pambano ambalo aliweza kupoteza kwa point, ambapo point zake zilikuwa ni 94 kwa 96. Wakati huo jaji mwingine alitoa 94 pia kwa 96, na jaji Anton Shakov naye alitoa pointi 94 kwa 96. Ndio pambano ambalo aliweza kupoteza Galiatano. Hili lilikuwa pambano la nchi za nje, lakini kama ambavyo nakumbuka vizuri ilikuwa tarehe 30 Julai mwaka 2022 pia alipata nafasi ya kupanda ulingoni kupambana dhidi ya Buda Chikoko, ambapo pambano lilipigwa pale Majimaji Songea katika mkoa wa Ruvuma, na tuweza kushuhudia akipata nafasi ya kuweza kupata ushindi wa technical knockout. Pambano lile refari alikuwa ni Habib Mkarafuu, wakati huo akishirikiana vizuri na Teresia Kapina, lakini Rajab Muhamila alikuwepo bila kumsahau Anton Ruta. Mambo hayakuwa haba kwa Galiatano. Tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022 alipata nafasi kupigana nchini Poland, ambapo katika pambano lile alipoteza kwa point dhidi ya bondia kutoka katika nchi ya Poland Damian Thenswiski, pambano ambalo lilipigwa katika mji wa Sroda. Pale Poland alikuwa ameenda kwa mara ya pili. Mara ya kwanza anaenda Poland anapata nafasi ya kupata pambano katika nchi ile, ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 11 mwaka 2022 alipambana dhidi ya Kamil Lazkok. Hapa pia alipoteza kwa point. Mwaka 2021 Galiatano alipata nafasi ya mapambano manne. Mwaka 2020 alipata nafasi ya mapambano mawili. Lakini kabla ya mwaka 2020 Galiatano alipanda ulingoni mwaka 2010, ilikuwa mwezi wa 4. Nakumbuka pambano hili alipanda ulingoni dhidi ya Omari Bomba, pambano ambalo lilipigwa pale Tandika, Dar es Salaam, na pambano hili aliweza kushinda kwa point. Refari wa pambano hili alikuwa Kondo Nasoro. Alikaa nje ya ulingo takriban miaka 10. Mwaka 2020 ndiko ambako akarudi ulingoni, na pambano lake la kwanza lilikuwa mwezi wa 8 tarehe 14 alipanda ulingoni dhidi ya Saidi Zungu, pambano ambalo lilipigwa pale Mlimani City, Dar es Salaam, na aliweza kupata ushindi wa point. Kwa hiyo ana kibarua kigumu cha kupepetana Februari 25 dhidi ya Alkasusu, huyu bondia kutoka kempu ya Nakos pale Mabibo. Tukimtazama Muksini Swalehe alimaarufu Alkasusu, yeye mpaka hivi sasa mkononi ana mapambano 11, anapigana division ya Super Feather. Mtanzania huyu anapiga style ya Orthodox, mzaliwa wa Dar es Salaam na shughuli zake anafanya Dar es Salaam. Career ya boxing yeye rekodi zilianza kuandikwa mwaka 2016 mpaka hii leo aendelea kuzichapa. Pambano lake la mwisho ambalo tumelitazama lilikuwa mwaka 2021 Desemba, ambako alipanda ulingoni dhidi ya Cosmas Cheka, na pambano hili aliweza kupata ushindi wa point. Pambano hili lilipigwa katika uwanja wa Kines, Dar es Salaam. Refari wa pambano hili alikuwa Emmanuel Mrundwa, wakati akishirikiana na Kulwa Makaranga. Pendo Njao alikuwepo, lakini Modest Rashid pia alikuwa refari wa pambano hili. Mwaka 2021 hiyo hiyo alipata mapambano mengine mawili kabla ya Desemba, lilikuwa tarehe 25 mwezi wa 7 alipanda ulingoni dhidi ya Joshua Owuzi. Pambano hili lilipigwa pale Lagos nchini Nigeria kugombania mkanda wa WBO. Kwa hiyo aliweza kupoteza Pambano hili. Lakini pambano lake lingine lilikuwa mwezi wa pili, ilikuwa tarehe 27 mwaka 2021. Alipanda ulingoni Kines Stadium, Dar es Salaam. Pambano hili aliweza kushinda kwa point dhidi ya Haidal Mchanjo. Kwa hiyo tusubiri kuona burudani itakuwaje katika pambano hili ambalo litapigwa Februari 25. Hii hapa ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.